Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele. Mheshimiwa Magdalena Hamis Sakaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa dhati kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa Waziri, kile kimeo cha pale Iduguta kimekwisha. Naibu Waziri juzi alienda kazindua. Kashishi wameshatuzindulia. Nilikuwa na maombi machache kwa niaba ya wananchi wa Nzega. Tunaomba mkandarasi anayefanya mradi wa REA wa Nzega asimamiwe. Mheshimiwa Waziri, mradi tuliowasha katika kijiji cha Ibushi tukiwa pamoja, mpaka leo nyumba ulizoishia ndio hizo hizo, wameshindwa kusogeza nguzo wala kupeleka waya. Kata ya Mbogwe mpaka leo umeme haujafika. Sekondari ya wasichana ya Mwanzoli mpaka leo umeme haujafika. Tumeshindwa kuenroll watoto wa kike katika hiyo boarding school kwa sababu ya swala la umeme. Zahanati ya Idudumo mpaka leo umeme haujafika. Wametoa commitment by the end of July. Ikishindikana by the end of July mkandarasi huyu kufanya kazi, na wewe waziri umekuwa very fair kwake kwa sababu ya jinsia, tunaomba mchukue hatua kama serikali kuhakikisha kwamba swala hili linatatuliwa. Jambo la pili ambalo nitaka niseme fairly kabisa, mimi nawapongeza TANESCO na serikali. Swala la umeme ration na mgao wa umeme umepungua sana katika nchi sasa hivi. Mmefanya hatua nzuri sana. Na mimi ningetumia fursa hii kusema Mheshimiwa Naibu Spika, maneno machache. Kama taifa tuna plan ya energy mix, na ukitazama focus ya vyanzo vya maji vya umeme ambavyo tunatarajia kupata kutokana na maji, vyote tukifanya vitatupatia kama megawati 4,000. Lakini ukichukua na megawati 1600 tulionayo leo, jumla tutakuwa tuna megawati 5,600. Our target ni kuwa na megawati 10,000 by 2025. Ni muhimu kama serikali kuanza kujadili sasa hivi ni namna gani vyanzo vya sola vinaanza kutumika, na kama inawezekana tufanye PPP ili watu wa private sector waje wawekeze. Namna gani thermo tunaanza kutumia, namna gani mradi wa Singida na mradi wa Makambako unafufuka, namna gani mradi wa Mchuchuma unaanza kutekelezwa ili by 2025 tuwe na hizo 10,000 megawatt. Jambo jingine ambalo nataka niseme kuhusu Stiegler's. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na national debate kuhusu Stiegler's. Hapa tulikofika ni point of no return. Stiegler's must be implemented. Sasa ushauri wangu kwa serikali, tuna mpango wa kuzalisha 2100 megawatt kwenye mradi wa Stiegler's. Swali la kujiuliza, do we have a master plan ya namna gani tutakapoanza kuzalisha 2100 tuta maintain kwa kipindi cha miaka 10, 15 production ya 2100? Kama hatutakuwa na grand plan hiyo, maana yake investment yote tunayowekeza pale itakuwa ni waste. Ni lazima tuangalie namna gani vyanzo vya maji vinavyoenda kwenye mto Ruaha na mto Kilombero vinavyopeleka maji kwenye eneo la Stiegler's vinakuwa protected, na namna gani shughuli za binadamu zilizoko katika upper stream zinakuwa marginalized ili vyanzo hivi vya maji viweze kwenda kule. Tusije kujikuta at the end of the day, baada ya miaka 5 Stiegler's ina produce 40% ya capacity. Baada ya miaka 10 Stiegler's ina produce just 50% ya capacity. Tuna experience ya Kihansi, tuna experience ya Nyumba ya Mungu, tuna experience ya haya mabwawa ya maji. Ni muhimu sana sasa Wizara ya Mazingira, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Kilimo kuwa na joint effort ya kutengeneza a grand plan ya kuprotect mazingira katika maeneo haya. Swala la Stiegler's is a national decision, ni maamuzi ya nchi, we have to do it, na kama tunafanya we do it rightly ili ku attain efficiency and effectiveness. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.